Mwisho katika msururu wa darsa za Jumanne tulianza kutafsiri neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawajadaka dhallan fahada, baada kukamilisha bifadlillahi Subhanahu wa Ta'ala wa minnatihi, alam yajidka yatiman faawa. Aya hii wawajadaka dhallan fahada tulielezea katika darsa iliyopita, kwa kuwa Kiswahili ni katika lugha ambazo ni dhaifu, ambazo ni maskini. Ukitafsiri neno wawajadaka dhallan fahada, ambayo tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama dhallan, amepotea, fahada, akamuongoza. Itakuwa ni shida kwa Muislamu kuelewa na kuelezea hili neno linanasibishwa vipi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama dhallan fahada. Lakini katika mukaddima wa wiki iliyopita tulisema neno dhallan katika lugha ya Kiarabu ina maana mengi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama haifai kusifiwa kuwa yeye alikuwa amepotea. Haikupatikana akishiriki katika ibada za Makoreshi, wala hakumshirikisha Allahu jalla jalaluhu hata siku moja au hata chembe moja. Wala dhallan, hakupotea katika akhlaq, tabia zake zilikuwa mzuri kushinda jamii yake yote. Kwa hivyo tukasema nini maana dhallan fahada? Maana ya kwanza tukasema kwa kuwa lugha ya Kiarabu ni lugha pana na lugha tajiri, inaweza kuwa neno moja lina maana zaidi ya mbili, neno moja lina maana zaidi ya tatu, na hii ni utajiri wa ile lugha kwa sababu ya siyaq au mfumo wa yale maneno. Tukasema miongoni mwa neno dhallan ni mtu kuwa na mapenzi kwa watu fulani au kwa mtu fulani. Ikiwa hali namna hiyo ni kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa ana mapenzi ya kutaka watu wake waweze kuongoka. Tukasema dalili haya ni kauluhu ta'ala katika surati Yusuf, walamma fasalat al-iru, ule msafara uliobeba kanzu ya Nabiullah Yusuf, ulipoanza msafara ule kubeba ile kanzu kuirudisha kwa Nabiullahi Yaqub, qala abuhum Yusuf, Yaqub akawaambia watoto wake, inni la ajidu riha Yusuf, mimi naanza kusikia harufu ya Yusuf. Laula an tufanniduni, laula hamutanipuza. Qalu, wakasema, tallahi, tunaapa kwa Allah, innaka la fi dalalika alqadim, hakika wewe uko katika mapenzi yako kumpenda Yusuf kuanzia mwanzo. Unaona ile neno fi dalalika alqadim lina maana ya mapenzi. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miongoni mwa maneno ya lugha ya Kiarabu, wawajadaka dallan fahada, akakupata wewe Muhammad una mapenzi kwa watu wako, fahada, akawaongoza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hata ilmu nahwu wanasema fahada, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatoa neno alkaf au hum, na sahihi ni hum. Wawajadaka dhallan fahadahum, kwa sababu haiwezekani kusema fahadaka ni zito kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wawajadaka dhallan fahadahum, akakupata wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama una mapenzi ya kutaka watu wako waongoke, fahadahum, akawaongoza. Maana ya pili katika maana ya dhallan, ambao ni tatizo hili la kilugha, lazima tuliweke wazi, ni kauli ya jamhur kwa maana wawajadaka dhallan fahada, akakupata wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama umeghafilika kutojua sheria wala kujua kuandika wala kusoma wala alkitab wala kitabu chochote, kwa sababu ulikuwa humo katika suala la usomi, ulikuwa mbali na masomo kabisa, hujui kuandika wala kusoma wala huna ilmu ya kitab. Allahu jalla jalaluhu akakupata wewe katika watu ambao wameghafilika na alkitab, fahadahum, ikawa ni sababu ya kuongoka. Sasa moja katika maana wawajadaka dhallan ni kuwa ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa hakupotea, lakini ameghafilika katika watu walioghafilika wasiojiliwa na maandishi ya haki katika kufahamu at-tauhid na aqida iliyo sahihi inayomhusu Allahu jalla jalaluhu, asmauhu wa sifatihi, haquhu wa nahyuhu. Alikuwa hajui ni haki gani ya Allah jalla jalaluhu wala makatazo gani ya Allah jalla jalaluhu. Kana minal ghafilin, kwa sababu watu wote katika ile jamii walikuwa wameghafilika. Neno hili kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kana fi qaumin fi ghaflatin, watu walikuwa wameghafilika na tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala fahadahum, akamchagua yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni katikati ya watu ambao walikuwa wameghafilika na at-tauhid na Allah jalla jalaluhu, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam fahada, akawaongoza. Nini maana haya? Au hili neno dhallan linatafsirika ghafla kwa dalili gani? Linatafsirika kwa dalili katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuhadithia kisa cha Nabillahi Yusuf, kisa cha Nabillahi Musa na Firaun. Firaun alimuuliza Musa, qala fama balu alquruni alula, vipi kuhusu watu waliopita makarne za mwanzo washafariki katika suala la tauhidi. Qala Musa akasema, ilmuha inda rabbi fi kitabin, ilmu na ujuzi wa watu waliopotea iko kwa Allah jalla jalaluhu, ishaandikwa. La yadhillu rabbi, angalia neno la yadhillu rabbi, tukitafsiri katika lugha ya Kiswahili la yadhillu rabbi, ambao ni maana ya kupotea. Allah subhanahu wa ta'ala hapotei, yeye ndiye mwongofu, yeye ndiye asli ya hidayah, ihdina sirata almustaqim. Lakini Musa anasema la yadhillu rabbi, bimaana ilmu ya watu waliopotea kuanzia kuruni na kurun, la yadhillu rabbi, Allah haghafiliki wala yansa wala hasahau, kwa sababu haiwezi ikawa ni sifa ya Allah jalla jalaluhu alghafla. Allah subhanahu wa ta'ala hakosei wala haghafiliki na kitu chochote, an idrakati ilmihi, katika kuvifahamu vitu kulingamana na ilmu yake.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana fi qaumin, alikuwa katika watu walioghafilika. Miongoni mwa watu walioghafilika wasiojua sheria, kama inavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, e Muhammad, sisi tunakuhadithia wewe kisa kizuri, bima auhaina ilaika hadha alqur'ana, kwa yale ambayo tunakufunulia wewe hii Qur'ani, wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, japokuwa kabla ya kuteremshiwa hii Qur'an ulikuwa ni miongoni katika watu ambao wanaishi walioghafilika. Wawajadaka dhallan fahada, akakupata wewe katika miongoni mwa watu walioghafilika, fahadahum, akawaongoza, ikawa wewe ni sababu ya watu kuongoka. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema tena katika Qur'an, na hii ndiyo manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa fi ta'dhim al-adilla. Hii ndiyo manhaji ya kutafsiri Qur'ani katika kutukuza zile dalili. Kila unalolisema, mara alikuwa katika watu waliopotea, lakini kupotea kwake ilikuwa ni mahaba, tumetoa dalili. Vile vile katika milal ghafilin tumetoa dalili, na miongoni mwa dalili Allahu Jalla Jalaluhu anasema wakadhalika, hivyo ndivyo ilivyo, auhaina ilaika ruhan min amrina, tumekuteremshia wewe Muhammad ruhan min amrina, uhai wa Qur'ani kwa roho za watu. Ma kunta tadri mal kitab, ulikuwa hujui kitab, wala al-iman, wala iman. Sasa mtu asiye akafahamu kuwa ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wawajadaka dhallan fahada ni kumkejeli, la hasha wakalla, bali ni kumuinua daraja yake hakikatan, kuwa alikuwa hajui ma tadri alkitab wala aliman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Vile vile dallan fahada wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe unaongoza watu katika njia iliyonyoka. Wanasema mabingwa wa tafsir almufassirun kama Al-Kalabi wasuddi walfarah, ambaye ndio kauli mzuri, ni kauli ambayo ina nguvu na ndio waqi' reality ya hali ilivyokuwa. Nao ni kuwa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana maktuban fi ummi alkitab, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye na kila viumbe vimeandikwa katika ummu alkitab la khatam alanbiya, kwamba yeye ni mtume wa mwisho. Wa inna adama la munjaladun fi tinatihi au munjadalun yam, na Adam alikuwa bado hajafinyangwa, bado ni udongo, lakini ar-rasul na kila kitu kimeandikwa fi ummi alkitab anna akhiru al-anbiya wa khatam al-anbiya wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa anasema hawa mabingwa wa tafsir, maana wawajadaka dhalan fahada, maana yake wawajadaka fi qaumin dhullalin, akakupata wewe Muhammad ukatumilizwa na kuzaliwa na kulelewa yatima miongoni mwa watu dhullal, waliopotea. Fahadahumullahu lak, Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoza, akawaongoza wao kwa ajili yako. Na hii ndio tafsiri mzuri, yote inakubalika, lakini hili ndio ambalo linakinaika kwamba ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada, yani fi qaumin dhullal, watu waliopotea. Kanu yaabuduna al-asnam yaakuluna ar-riba wa yaqtulu ba'dhum ba'dan wa yudi al-banat, wanazika watoto wa kike. Dhulma zimeenea, mtu anaoa mke wa baba yake, Mtu anafariki anamoa mke baba yake, mtu anamoa mwanamke kwa masana anamwacha, ujinga mtupu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatumilizwa. Alipotumilizwa sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wawajadaka dhallan fahada, akakupata wewe miongoni mwa watu walioghafilika, ukawa una mahaba, unataka kuongoka, na wao bado wameharibikiwa na maisha kabisa. Fahada, ikawa wewe ndio sababu ya kupata alhidayah. Haya maneno yalitafsiriwa tena baada ya muda mrefu. Mtume Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatumilizwa, akapata wahi, akaenda Makka, akafanya hijra, akapigana na jihad, akashinda, mpaka ikafika katika vita vya Hunain. Vita vya Hunain ilikuja baada fathi Makka, vita vikali vizito sana, watu waliuawa kwa wingi, lakini alipata sallallahu alaihi wasallam ngawira nyingi, mali mengi, akawa anagawanya, kuja huyu anapewa mali, na kuja huyu mali anapewa mali, mpaka mtu anampa mtu ngamia 100, anapewa mtu ngamia 100. Haijatokea katika hali kama hiyo. Hakuna hata mmoja ambaye anasubutu leo kwa anaweza kutoa ngamia 100 wote, kwa sababu tunaogopea ufaka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaja Al-Aqra bin Habis akampa ngamia 100. Bwana mmoja akasema, wallahi naapa kwa Allah jalla jalaluhu, alqismatu ma udila, kugawanya hizi ngawira na ghanima hamna uadilifu. Wama urida biha wajhullah, wale aliyegawanya ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakufanya uadilifu wala hakutaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Habari zile zikamfikia sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakufurahika, akawaita Ansar, tena Ansari peke yenu, asije mtu yoyote mwingine, Muhajirina kaeni mbali. Wakakusanyika Ansari wote, akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faman ya'dil, nani ambaye atakuwa mwadilifu? Idha lam ya'dil Allah wa rasulahu, ikiwa hatakuwa mwadilifu Allahu na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ma'shara al-ansar, enyi ansar. Tunaenda katika kuitafsiri neno qawluhu ta'ala wa wajadaka dhallan fahada practically. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwaambia al-ansar, alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi. Tafsiri ya wajadaka dhallan fahada, alam ajidkum, je mimi sikutumilizwa nikawapata nyinyi, dhullalan, mumepotea, fahadakum Allahu bi, Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza kwa kunitumiliza mimi. Faidhan ukitafsiri neno qauluhu ta'ala wawajadaka dhallan fahada, akatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama miongoni mwa watu waliopotea, ikawa yeye ndiyo sababu ya kuwaongoza wale waliopotea. Alam ajidkum dhullalan, je sikuwapata nyinyi enyi Ansar, dhullalan, mumepotea, yaktulu ba'dukum ba'dha wa yaakulu ba'dukum ba'dha, ad-da'if al-kabir yaakulu ad-da'if, taakuluna ar-riba, mnazika watoto wenu, mnapigana vita vya kikabila, mnawauza wanawake, mtu anaoa mtu na dada yake. Alam ajidkum dhullalan, mkiabudu masanamu, fahadakumullah. Machozi Ansar ridwanullahi ta'ala alaihim walilia mpaka ndevu zao zikawa zinachota maji. Anasema rawi alhadith, faqalu, wakasema Allahu wa rasuluhu aman, Allahu wa rasuluhu aman. Unalolisema sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kweli, tulikuwa tumepotea. Allahu na mtume wake wana haki ya kutusimulia, wana haki ya kutusemea kwa neema walizotufanyia. Wa kuntum mutafarriqina faallafa Allahu bi, mulikuwa mumetengana, Allahu akawaunganisha.
Wa kuntum alatan, na mulikuwa masikini, fa aghnakumullahu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kila analolisema Ansar anasema Allahu wa rasuluhu aman. Wa wajadaka dhallan fahada. Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye miftahul alhidayah, ndiye ufunguo wa alhidayah. Na unapoingizwa katika moyo, Allah subhanahu wa ta'ala hukubalisha ile meno ya ufunguo katika moyo ili uweze kufunguka. Alhidayah min Allah jalla jalaluhu wa ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni sabab ya watu kuongoka. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, tukimalizia hii aya katika hadithi al-Qudsi rawahu al-Imam Muslim, hadithi Abu Dharr al-Ghifari, yaqulu Allahu azza wa jalla, ya ibadi, enyi waja wangu, enyi watu, kullukum dhallun illa man hadaituhu, nyote nyote, ukizaliwa ala alfitra, ukizaliwa ala nasara, ala shirki, mahama utakavyozaliwa, lakini alhidayah, anasema Allahu jalla jalaluhu, hadithi alqudsi, kullukum dhallun illa man hadaituhu, nyote mmepotea, yani mnazaliwa hamjui chochote chochote. Kullu mauludun yulad ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani, kila mmoja anazaliwa katika hali kama hiyo. Kullukum dhallun illa man hadaituhu, ila aliyeafikiwa na Allah jalla jalalu kupata uongofu. Anayepata uongofu, fastahduni ahdikum, takeni kuongozwa na Allah jalla jalalu au uongofu. Ndio maana tunasema katika kila swala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin wawajadaka dhallan fahada. Hii ni neema katika neema ya Allah jalla jalalu kumneemesha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa yeye ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwapata masahaba, masahaba wakapata uongofu, fahadahum, akawaongoza. Kwa hivyo wale watu ambao wameongoka zaidi kushinda watu wengine wote ni ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambao ni salaf hadhihi umma. Yoyote ambaye atasema ye ana uongofu, huwezi ukapata uongofu zaidi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Ikiwa dhamir inarudi fahadahum, akawaongoza. Lau hangelisema fahadakum, na sisi hatuko, lakini sisi Allahu jalla jalaluhu ametuingiza katika fahadahum wawajadaka dhallan, akawaongoza masahaba, na masahaba wakapigana jihadi, wakaacha majumba yao, wakaeneza Uislamu fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Ni hakika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ndio wanakusudiwa katika fahada, wakapata uongofu. Tumemaliza aya hii, inshallah wiki ijayo tunaenda aya nyingine, wawajadaka ailan faaghna. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.